Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku hii ya leo. Mmekuwaje mahali pote ambapo mnapokuwa kwa muda huu? Mmesemaje? Mmekuwaje katika asubuhi hii? Wale ambao wanakuwa katika saa za mchana ninasema jambo, ama saa za usiku nasema jambo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Asubuhi ya leo nimekuletea habari mpya, eh? Yaani nimekuja kabisa katika asubuhi ya asubuhi nikupatie habari. Nikisema asubuhi asubuhi, nawaza umekuwa umesikia tayari kama tumeamka, jogoo imewika bwana, hmm? Yaani jogoo imewika katika asubuhi ya sasa hivi, nikwambie tu kama mambo inaendelea kuwa matata kabisa katika mitaa mbalimbali ya Kongo, eh? Na mambo inaendelea kabisa kuwa muhimu kwetu. Amerika inaambia Kongo na Rwanda ya kwamba inaongeza ultimatum ya 14 jours, hein? Donc inawapatia tena ultimatum ya 14 jours ili kwamba waje wakafanye saini yao kabisa mbele ya president wa Amerika, yani Donald Trump. Yani ni kusema Donald Trump anawaambia ya kwamba kufuatana na matayarisho makubwa ambayo Amerika Washington inaendelea kutayarisha kwa kuleta amani ndani ya nchi ya Congo. Wameongeza 14 jours ili kwamba M23 ipate kuingia ndani ya cantonnement, ipate kuingia ndani ya cantonnement, banaongeza 14 jours, donc il faut 14 jours tena ndio banatia pale ili kwamba wapate kuingia na kupata wakati ya kutoka ndani ya miji na kwenda ndani ya cantonnement kama vile vilivyopangwa, na wanasema ya kwamba wasipotimiza cantonnement ewane itakuwa ni hatari kabisa. Donald Trump vient d'annoncer la venue à Washington des dirigeants du Rwanda et de la République démocratique du Congo pour le sommet qui va aboutir la signature d'accords de paix et de coopération économique. Donc ni kusema ya kwamba Donald Trump anaendelea kusema na kwamba mwi 14 jours atatuma batu kutoka Washington na kukuya mu sommet ya kupréparer grande signature. Ukonaona kama vitu viko nenda na kuwa matata kabisa kabisa. Opinion internationale inaendelea kupiga marufuku na kuamakia yale visa vyote vya vita ama vya mauaji ambavyo vilivyofanyika huko ng'ambo ya Kamanda, ng'ambo ya Ituri huko watu walikufia ndani ya kanisa. Ilikuwa ni watu ambao walikuwa wakiomba, ADF ikaingia ikawaua wote bila hata kuhurumia mtoto ama mama ama baba, yaani wote wamefariki kiasi kikubwa sana tena sana. Masasi iliendelea kusikilikana katika mitaa mbalimbali hapa Nord Kivu, hmm? Hapa Nord Kivu. Donc violent combat iliendelea kuonekana hii vendredi ng'ambo ya Lake, mwa hii vendredi barebelles ya M23 na bazalendo baliendelea kuoneshana mbo bwanaume yao. Nyamaboko ya kwanza kule masasi kabisa iliacha rage mu groupement ya mu territoire ya Masisi mu Nord Kivu. Donc bazalendo waliendelea kabisa kupigana pamoja na wazale na wa M23 huko, maana wa M23 abiko banasikia. Donc ni kusema abo biko binda bana attaquer, lakini ile yote tulishatambua kama Ni mayele mojawapo ya kuonesha kama aseme gouvernement ingali na baattaquer nini na nini vya vile abatenda mu cantonnement, mais vouloir ou pas cantonnement mutaenda ndani, vouloir ou pas cantonnement mutaenda nani, mutaenda tu ndani. Mutaenda ndani tu, mutaenda ndani, mupende musipende, mutaenda ndani mu cantonnement. Donc ni kusema biko banaanza créer mabitu ya mingi sana, banaanza créer, mais vouloir ou pas, mambo itawezekana kule mbele. MSF annonce la fin de ses interventions médicales à Uvira de fin février, de fin juillet 2025. Cette décision entraîne d'arrêter de la prise en charge de nouveaux cas de blessés de guerre ainsi que des patients atteints de choléra à l'hôpital général de référence d'Uvira. Donc MSF inaendelea kusema ya kwamba imesitisha sana kuona imeacha kufanya kazi yayo ndani ya mji wa Uvira. Ndiyo bandugu yangu, hapa Masisi centre ba M23 balijifichaka mu mikono ya ba MSF. Mfanye angalisho, hii ma ONG iko na maproblème sana. ONG za mingi sana adui aliziuzaka, surtout hii MSF na zingine ziko zinatumika na adui sana. Ile niko nasema sizichukie, lakini benye tuliona ndio vinatuma tuko tunasema. Donc ni kusema bazalendo mukuwe macho mu niveau yote, puisque hii ma gari za ma ONG ziko zinaingiza maadui mu niveau yote, maparties zenye muko ndani, banenda sa vile ma Médecins Sans Frontières, kumbe biko bana ingiza kabisa maadui. Rutshuru, localité de Mutanda, depuis l'aube. Depuis l'aube, les Wazalendo CMC de Bigabo, appuyés par Wazalendo de APCLS de Fimbo, affronta violemment les M23. Les M23. Les Wazalendo ont délogé M23 de plusieurs positions clés. Les combats se poursuivent, mais les Wazalendo avancent. Donc ni kusema wazalendo wanaendelea kuavancer mu niveau ya Rutshuru kweli huku ng'ambo za Mutanda. Niliwaambia kama hapa Mukibaya biko wanapigana kabisa hapa Kibumba biko wanagongana kabisa mpaka biko wanasikilia kumili yabo. Baada ya kugongana hapa Mukibaya hapa Muvale maki na mabale inaanza ingia hata kule ubajirani kule, mambo inakuwa matata. Donc nikwambie kama ifo kieleweke tu, mambo ieleweke sana tena sana. Donc il faut bieleweke tu, na hapa kabisa mambo inaendelea kuwa matata, mambo inaendelea kuwa matata kabisa. Mpande zote kabisa mambo inaendelea kuwa matata. Donc ni kusema kila kitu yote inakuwa danger. Benye vyaelewekaka vitaeleweka sasa kwa hii wakati. Ni kusema bitu vinakuwa matata sababu mwai mchana wa jana kabisa vitu vilikuwa nguvu sana huku Muvale, huku Mutingitingi ya hapa kumbele ya Kibumba hapa, inakwambia ni hatari. Ilikuwa ku 5 5 a 20 metre na kule ng'ambo ya Rwanda kule, vitu vilikuwa matata sana, lakini tunashukuru sana Mungu juu anaendelea kutulinda na anaendelea kufanya kazi yake polepole pole. Mungu njo kila kitu, ndio maana wakati yote tunakuwa tuko tunasema habari zetu na tunatia neno la Mungu na inasaidia kabisa, inasaidia. Urgent, Donald Trump donné un ultimatum de 14 jours à l'AFC M23 pour se préparer à une cantonnement et à la démobilisation. Si ce n'est pas ça, ce seront la force spéciale américaine qui seront déployées ou aux côtés des FARDC pour délocaliser les rebelles et rétablir la paix par la force en respectant l'accord de Washington entre le Rwanda et la RDC. Les choses se compliquent pour Kagame et ses partisans. Les Wazalendo sont visibles partout, prêts pour la guerre. Que Dieu protège la population civile. Ah, hii ni annonce ya bureau ya Donald Trump, anapatia M23 14 jours. Mwa hii 14 jours il faut baende mu cantonnement. Kama abaende mu cantonnement, manake Amerika itatumikisha force sasa, itatumikisha nguvu kwa kuwatosha mweneo yote mahali pote banapokuwa. Bagahoko mutakuwa wapi? Njo hapa kwenye niko nataka niulize na mie, Bagahoko mutakuwa wapi wakati yenye banakia batosha kungufu, paske mulisema amutatokaka. Sasa tuone sasa kama amutatokaka. C'est terminé pour les rebelles, hein. Bientôt la guerre jusqu'à Kigali, Rwanda, Kieleweke. Et Ouganda, prépare-vous bien. Bukavu et Goma bientôt libéré, libération. Soyons tout prêts. Muzalendo Général Makanaki Kasimira John sera à Bukavu et Général Muzalendo William Amuri Yakutumba à Goma. Et les Américains seront là partout quelques jours. Tutaangalia bo batu mingi wanasemaka, oh, munasemaka tu vile, munasemaka tu vile, tushabazoea, munasemaka tu vile, munasemaka tu vile, tunajua kama munasemaka tu vile. Ndio vile watu mingi wanasemaka, tunasemaka tu vile, mais siku moja tutasemaka na njua vitarudiaka tena vile, ni vile donc munasemaka tu vile, siku moja tutarudiaka tunasema kisha na hatutasemaka tena vile juu tunakuwa tunawaambia kila siku, oh, munasemaka tu vile, munasemaka tu vile, munasemaka tu vile. Alors siku moja tutasemaka na haitakuwaka tena vile. Mimi naambia vile ni vile, ndugu zangu, ndio. Ah, ni matata kabisa, ni matata. Makubaliano ya hii karibuni ya kusitisha mapigano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda yanatarajiwa kuanza kutekelezwa wiki hii. Donc ni kusema njo ile 14 jours wamewapatia. Donc ni kusema mambo inaendelea kuwa mambo kabisa. Muko mmesikia gisi asubuhi ya leo bitu vinayoyoma, donc ni hatari. Mashariki mwa Kongo raia karibia 40 wameripotiwa kuuawa wikendi iliyopita mjini Komanda, kilomita 7,005 Kusini mwa jiji la Bunia katika mkoa wa Ituri. Waasi wa ADF na washirika wao wakituhumiwa kuhusika. Hii ni RFI ambayo imesema ya kwamba ni 40 personnes njo benye balizikwa jana, balizikwa kabisa kwa hivi, na imesitiwa kama ni ADF ambayo iliyowakatakata kwa mipanga na kuwaua. Hii kabisa tunapiga marufuku mambo hayo, sio mambo mazuri kabisa. Na wazalendo wa CMC pamoja na APCLS wamekasirika sana na vitendo kama na hii. Population ya Ituri, Beni na Butembo wanaendelea na kusirika sana na kujiuliza kwa ajili ya mambo hii, wakati ambapo gouvernement iko na wale wa MONUSCO wako. Lakini bandugu yangu, acha niwaambie réalité. Aba ba MONUSCO njo wanaletaka hivi, kwa naangalia kote kwenye ba MONUSCO biko kuna kwaka infiltration, kote kwenye ba MONUSCO biko kuna kwaka mauaji ya kimbari, eh? Hii mauaji ya ba ADF hivi inakuwaka hapa ku Nord Kivu, hapa ku Nord Kivu, hapa même ici à Goma. Mbele bakamate Goma, MONUSCO ilikuwa Sake. Kila siku visa vya mauaji vilikuwa vinaonekana kwenye MONUSCO iko kila siku, unakutana mabombe zilikuwa zinalia mule mu camp ya ba réfugiés, hmm? Unasikia? Donc na njo kwenye balikuwa banatia position zabo pembeni ya camp ya ba réfugiés. Alors tunajiuliza sasa, MONUSCO inasaidiaka nini Mukongo? Kazi gani yenye MONUSCO? Leo mi nataka niseme sana juu ya MONUSCO. MONUSCO inasaidiaka nini Mukongo? Hmm? Kitu gani MONUSCO inatusaidiaka? Njo mi napendaka na mi nijue. Basi kama uko najibu, tuandikie mu commentaire, tupatie commentaire, tuambie kazi ya MONUSCO mu Kongo ni nini? Mi siyaionaka, mi siyue kazi ya MONUSCO mi, puisque mi sionaki mi. Kama wewe unaona kazi ya MONUSCO, tuambie, puisque kote kwenye ilipangaka hapa seme o tunatia nani kama Opération Spring, mpaka saa hii Opération Spring hakuna kenye inatusaidia, eh? Hakuna hata kenye inatusaidia. Mtuambie basi kama MONUSCO inasaidia nini mu maisha kabisa ya Bakongomani, wala mu tuambie basi kama hii MONUSCO nao bashakwa bakongole kusa abatatokaka, tuyue basi kama bashalomba nationalité, nabyo ni mzuri tu, tutayua vitu vingine. Wandugu wapendwa, tunawaambia mponde subscribe, mfanye commentaire zenu, na hapa itakuwa mzuri sana wakati utakapoponda subscribe yako, utakuwa umeinua kundi letu na utakuwa umeinua kabisa channel yetu ya YouTube, ili kwamba kabisa mambo yote iende vizuri kabisa, lazima utupatie subscribe yako, tunayo haja kabisa. Nikisalimia watu wote mahali pote mnapokuwa, nikisema hamjambo kule Kamituga, Mwenga na mahali pote pale. Acha tusome hata message moya ambayo imeandikwa, tusome hata message moya mbili ambayo watu wametuandikia hapa kwenye commentaire, eh? Philippe Kasama anaandika anasema, endelea kutuambia habari ya Goma. Habari ya Goma tunaendelea kuambia kwamba hapa Goma kwa sasa hivi kwanza mambo inakuwa mzuri kidogo, lakini kule ng'ambo ya Cinquantenaire njo kwenye masasi ilikuwa inalia sana bwana. Mugunga kule Mugunga njo kwenye masasi ilikuwa imelia sana usiku. Aline Amani anasema hivi: bonsoir papa Kolomboka, vraiment nasikia kuwa wewe ni ndugu yangu kabisa, maana Sungwe na Bwenena Masenge ni nafasi moja, ndiyo Sungwe na hapa Bwenena ni nafasi moja kabisa. Mungu akubariki sana kwa kazi hii. Mimi ni mume nasikia. Asante sana ndugu yangu kabisa, wewe ni mmoja wetu kabisa, sisi na nyinyi tunakuwa kabisa wamoja, sababu kwetu ni Sungwe pale kabisa, ku centre ya Sungwe pale kabisa, kubashitonga panjo kunyumba pale kabisa, pale njo kupale kwetu pale Sungwe tuko batu ya Sungwe sisi Washitonga. Bonsoir papa Kolomboka Jogo. Antuka mimi ni Jogo na wewe pia, lala salama. Ndiyo nimelala tayari na hivi nimeamka. Hivi sasa tuamke salama bwana. Tuamke salama sisi Jogo ya taifa tumelamuka salama kabisa. Tunasalimia watu ya Mwenga wote, Mwenga Centre. Tunasalimia watu ya Kalambi na Kasika, batu ya Tubimbi, batu ya Tubimbi nyie wote tunawasalimia kabisa, tunaambia e bwana, tuko hapa kabisa juu tukue macho kwa ajili yenu. Basi utaponda subscribe, andika commentaire yako, utupatie share ili kwamba tupate kuwa pamoja nawe tano juu ya tano, tuendelee kabisa na safari yetu ya habari wakati yote. Basi asubuhi njema, mchana mwema kwenu nyinyi.